Updates, story, fact, burudani.
This is Channel
Hapa hapa Asam Online TV.
Uhali gani mtazamaji wa ASAM Online TV? Hii ni Asam Update. Mimi ni Husna binti Abdullahi ambaye nakusogezea taarifa mbalimbali, na leo tuanzie kule maeneo ya jijini Dar es Salaam ambapo Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limetangaza matokeo ya mtihani ya kidato cha nne yaliyofanyika mwaka 2023, ambapo kwa mujibu wa katibu mtendaji wa NECTA Dr. Said Mohamed, baraza hilo limefuta matokeo ya mtihani kwa wanafunzi 102 kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kuandika lugha chafu katika karatasi zao za majibu. Na hapa nikinukuu maneno yake Dr. Said Mohamed akiwa anasema baraza la mitihani limefuta matokeo yote ya wanafunzi 102 waliofanya udanganyifu na wanafunzi watano walioandika lugha chafu katika karatasi zao za majibu kwa mujibu wa kifungu cha 5 kipengele cha pili kidogo I na J cha sheria za baraza la mitihani sura namba 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kipengele cha pili kidogo B cha kanuni za mtihani za mwaka 2016. Lakini aidha Dr. Said Mohamed amesema kuwa baraza hilo limezuia kutoa matokeo ya wanafunzi takribani 372 ambao walipata matatizo ya afya na kushindwa kufanya mitihani kwa kidato cha nne, lakini vilevile wanafunzi hao watapatiwa fursa ya kufanya mtihani mwaka 2024 ambapo ni mwaka huu kulingana na kifungu cha 32 kipengele cha kwanza kidogo cha kanuni za mitihani. Huko ni NECTA, lakini vile vile tuendelee kupata taarifa kwa upande wa jijini Dar es Salaam ambapo kuna taarifa nyingine ambayo anasema mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imemkamata kinara wa mtandao wa wafanyabiashara wa dawa za kulevya aina ya cocaine nchini pamoja na kukamata jumla ya gramu 692,336 za cocaine zinazohusishwa watumiaji na watuhumiwa wanne katika operation maalum zinazoendelea nchini. Lakini pia taarifa inaendelea kusema kwamba mfanyabiashara huyo wa mtandao wa kokeni ambaye alikuwa akitafutwa kwa muda mrefu amekamatwa katika eneo la Boko jijini Dar es Salaam pamoja na washirika watatu, ambapo kati yao wawili walikamatwa jijini Dar es Salaam na mmoja alikamatwa katika kijiji cha Shamwego wilaya ya Mbeya vijijini mkoani Mbeya. Lakini kamishna jenerali wa DCEA ambaye anaitwa Aretas Lyimo ameongea jijini Dar es Salaam kwamba mamlaka imebaini wafanyabiashara wa mtandao huo wa madawa ya kokeni ambapo walikuwa wanasafirisha dawa hizo kwa kuwatumia watu ambao humeza dawa hizo tumboni na kuweka kwenye maeneo ama maungo mengine mwilini. Lakini mfanyabiashara aliyekamatwa na mtandao huo mkubwa wa wabebaji, yani punda, kutoka nchini ama kutoka nchi mbalimbali ambao huwatumia kusafirisha dawa hizo kwa njia ya kumeza, hivyo makosa yake yanaangukia katika uhalifu wa kupangwa na unaovuka mipaka. Na hapa bwana, nikinukuu maneno yake kamishna jenerali ambapo anasema mamlaka inatoa onyo kwa wote watakaoendelea kujihusisha na uzalishaji, biashara, lakini vile vile na matumizi ya dawa za kulevya hapa nchini, lakini vile vile kuacha, kwani serikali imeendelea kuiwezesha mamlaka kwa kununua vifaa vya kisasa na mafunzo kwa watumishi wa mamlaka, hivyo kuwajengea ujasiri na weledi katika kutekeleza operation ambayo inafanyika. Hii ni ASAM Update na nisikuache hivi hivi, nataka nikujuze jambo moja kuhusiana na bwana mmoja ambaye anaitwa Professor Justinian Rweyemamu. Bwana huyu ndiye Mtanzania wa kwanza kupata PhD kutoka huko chuo kikuu cha Harvard mnamo mwaka 1972. Lakini pia katika historia yake bwana huyu tunaelezwa kwamba aliwahi kuwa mhariri na mkuu wa idara ya uchumi wa kwanza mzaliwa UDSM, lakini pia aliwahi kuwa katibu mkuu wizara ya mipango na mshauri mkuu wa aliyekuwa rais wa Tanzania. Hapa namzungumzia hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi ni Husna binti Abdullahi ambaye nimekuletea taarifa hizi na hii ni ASAM Update. Lakini pia wadhamini wa ASAM Update ndani ya ASAM Online TV ni Asam Electrical Company Limited. Bwana, hawa ni wataalamu na mafundi katika masuala mazima ya umeme. Achana na vishoka bwana, katika masuala mazima ya umeme Asam ndio ambao wanaweza kukutengenezea chochote, ndio ambao wanaweza kukuletea faraja ndani ya nyumba. Shoti na vitu vingine vinaweza kuondoka ikiwa tu utawafuata Asam Electrical Company Limited. Na kwa jina ni Husna binti Abdullahi, nyuma ya kamera ni Khamis Juma. Hadi wakati mwingine.